Kosa.
Yo, what up people, it's a homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambayo inapatikana kupitia Zaidiyanusu Media YouTube channel. Kama vipi wanangu wa 94, ile surprise yenu ambayo nilikuwa nimewaandalia last session. Of course ilikuwa kwa episode ya tatu. So sasa hii tuko episode ya 4, but episode ya 4 nimekuja na kitu chingine tofauti kidogo. Of course niko na mwanangu, he's in the building. Tutakwenda kupiga ma 1 2, mimi na yeye tutakwenda kuzungumza vitu kibao. So make sure umesubscribe kama hujasubscribe ili uwe mwanafamilia. Mwanangu wa 94 na wale wengine ambao wanatutazama, hata kama wewe sio wa 94 but wewe ni mwanetu na uko hapa kutu support, kwa tuna show love na kusubscribe na kuturn on notification bell ili mwisho wa siku upate ma update tunayo upload hapa kila siku. So karibu sana brother kabisa, au sio?
Mhm. Zaidi yenyewe hiyo.
Karibu sana mwanangu, au sio?
Eh, mm.
Show ni la kibabe, wanakuambia show la kibabe, You and I podcast, na hapa tutakuwa tunapiga mastori kibao, au sio?
You and I podcast. Yeah.
So introduction, dididing, ngoma linaanza kama hivyo, au sio?
Mhm. Ehe.
Wana mwanzo wakujue, au ni mwanangu wa 94, mmoja wa wana wa 94, this is the guy. So mwanangu, hebu tupige introduction.
Yo, what up guys? Mi bana na mgui by the name Bantu. Bantu ndo majina yangu kamili.
Banto.
Eh, Bantu ndo majina yangu kamili.
Ehe.
Na niko na mwanangu mwenyewe Zaidiyanusu Media.
Au sio?
Eh, vitu kibao sana sana.
Ehe, na leo kuna vitu vingi sana tutazungumzia. Vitu kibao, vitu kibao, au sio?
Alafu viko yani tunaweka updated. Tuna update tu.
Tunawapiga updated. Mwaka ndo huu 2024, mambo ni mengi, muda ni mchache, wiki ni kidogo, lakini vitu kibao vimetokea ndani ya huu muda kidogo, au sio?
Eh, mm, mm.
Tukianza kabisa bila kupoteza wakati, tuchukue sekunde kama 5 mwanzo, au sio? Wale wana ambao hamja subscribe mko hapo mwatucheki bwana, tuchukue sekunde zenu 5, tunahesabu, au sio? Muwe mume subscribe in 5 seconds, au sio? Tunawahesabia 1, 2, 3, 4, 5. Thank you guys kwa wewe ambao umesubscribe. Kama ulikuwa hauja subscribe na kwa turn on notification bell. First thing first, tunaruka mwanzo, brrr, tunafika wapi? Kenya. Boom boom, tumeingia Kenya, au sio? Kuna matukio kibao yametokea Kenya, of course lazima tuanzie nyumbani, au sio?
Eh bana,
Nyumbani ndo mahali ambapo lazima tunaanziaga napo. So hivi karibuni I think ni last week, wana wameamua kumwashia moto bana principal fulani wa shule fulani. Tunaamini matokeo yalitokea ya KCSE, lakini washikaji bana ama wanakijiji area za alikuwa kwa sehemu gani, Mumias I think, Mumias resident huko waliamua kumwashia moto principal, wakamwambia bana, wewe umeleta matokeo duni.
niliona hiyo. Niliona.
Wanamwambia wewe bana, vijana wetu wewe ndio umewafelisha.
Ah, mimi bana, mimi hata nilishangaa. Mimi nilishangaa by the way bro. Unajua mimi kile kitu naweza sema ni kuwa wewe utafuataje principal na wakati amefanya juhudi lake lote la, yani kazi yake yote ameifanya ya kuwa wanafunzi wamefunzwa.
Ndio, ndio.
Sawa. Wewe kama mtoto wako amefeli, amefeli.
Ndio.
Unaona, na pia kufeli si vibaya. Ukifeli skuli usifeli maisha.
Ndio.
Hivyo ndo naweza ambia hata vijana ambao wamefanya KCSE sasa hii. Wako wengi waliofeli na kuna wale ambao wamepita. Kuna wale ambao pia wamepita sasa hii ambao pia ni wanetu wa 94.
Wa 94 wameingia kwenye beach tofauti.
Wamepita na sisi ambao pia tuseme pia hatukupita, lakini tuko nao bado gora moja, bado tunahangaika.
Maisha ni tofauti na shule, maisha ya mtaani ni tofauti na ya shule.
Unaona, maisha tofauti na shule. Yeah. So hao wazazi mimi kimimi nasema bana, walichofanya kufanya fresh, hawakufanya poa kabisa.
Hawakufanya fresh. Wanaona kama mwalimu lakini ndo aliwafelisha, si shule yake ile, mbona hakuhakikisha hata Mwakenya, wasema Mwakenya.
Wajua shule, aja, shule ni kitu kimoja, shule si kama boli. Mtamfuta coach, sijui mtafuta management azi. Shule ni tofauti na boli bana. Ile ni individual, wewe mwenyewe binafsi, wewe una preps, mimi ni controls kuhakikisha umeenda preps.
Individual yani.
Mimi ni controls kuhakikisha walimu wameingia class kukufunza. Sawa, mimi sita kufeed in hiyo nini vile hiyo information kwa akili yako.
Ndio.
Mimi sitakupatia Mwakenya nikwambie bana cheki hii, andika hii, pita.
Sasa labda wazazi walitarajia Mwakenya hapo, pengine waliona mashule mengine yamepita kwa sababu ya Mwakenya.
Mimi wakati wangu nikifanya KCSE hatukupewa Mwakenya. Sisi tulikuwa tunafosiwa tusome. Tunafosiwa tulale kuchelewa, lakini ulazimishwi ulale kuchelewa.
Wewe mwenyewe sasa.
Wewe mwenyewe. Sasa kuna wale wana ambao walikuwa wanalala saa 9. Wanalala saa 8 na wanarauka.
Warauka. Ujue kuna mwamba haelewi huwa yeye ndo wa mwisho kutoka darasani na wa kwanza kuingia darasani.
Basi. Basi mwampata na pia mwamwacha.
Mwamwacha.
Lakini mwisho wa siku pia sisi ambao tuliperform na yeye venye aliperform anajua hii hard work yangu ilipay. Unaona?
Na Sasa walimu tuseme kama wazazi walifeli fulani hapo yani.
So Hapo wazazi walifeli.
Walifeli. Na sio wazazi pekee yake, mpaka watu wengine wa mtaani.
Hata watu wa pikipiki wote nini ambao niliona wakija wakimtoa baruti mzee, wakimtoa mbio mzee.
Principal wa watu. Sidhani kama mambo atarudi hapo.
Yule mwamba sidhani kama atarudi kwa sababu alichofanyiwa alidhalilishwa. Yule ni mzazi pia.
Kweli.
Unaona, wewe jiulize kwa nini wale ambao wamepita ama zile shule zenye zimepita na pia kuna wale ambao wameanguka.
Wameanguka.
Mbona watu hawalalamiki?
Hawalalamikia walioanguka wenyewe. Wale wazazi ambao watoto wao wameanguka mbona nao hawalalamiki? Sasa tuseme kila shule ambayo imefeli ikisema yampiga mwalimu, wafikiria Kenya kutakuwaje?
Kenya kutakuwa hakuna principals tena.
Ndio hiyo sasa, watu watakuwa waogopa kazi ya ualimu.
So mimi ndo nasema mtoto wako akifeli shule, hakikisha sahihi asifeli maisha.
Kweli.
Wewe kama mzazi, chenye unafaa ufanye ni asifeli maisha.
Sasa hiyo mzazi nao anaifanya vipi? Unajua saa zingine watoto tunawapatia wazazi wetu pia hard time ujue. Mimi nimefeli shule, alafu kwenye maisha sijitahidi, nipo tu pale, nataka starehe, nataka pesa za rahisi.
Sasa wewe ndo mzazi, sasa wewe ndo utaangalia kama utakuwa unampatia starehe pesa za rahisi, basi wewe ndo utakuwa unamfeli.
Utakuwa unamfelisha mtoto.
Kweli mkomaze kama wewe uko na nini mwanya kupata kazi, connect mahali aenda akajitume.
Sina mwanya.
Kama una mwanya basi muulizie, kama huwezi muulizia mshike mkono muende
Kitu ambacho ni connection, lazima uwe na connection.
Ndio hivyo.
Wajue watu wanawajua watu ili ufanikiwe.
Ndio hivyo. Alafu pia siku hizi pia chenye naweza sema pia masomo pia hayana mwisho bro.
Kweli.
Unaona? Waweza fail shule ya KCSE lakini pia mwisho wa siku uki make it kimaisha waweza fanya bridging kiasi nini ujipate wewe ni lawyer fulani.
Alafu pia kuna talent, kuna creativity, ukiwa creative jaribu kuwa mbunifu yani nasema.
Mi ndo maana in one way pia na support sana hii CBC. Kwa njia moja ama nyingine mimi na support CBC sana. Kwa sababu gani? Na feel like inapatia kila mtoto opportunity afanye kile kitu chenye yeye anajisikia.
Anajisikia kufanya.
Soma, yes.
Lakini CBC ikianza anza watu walikuwa wanalaumu sana
Wameiponda sana, hawakuielewa.
Kwa hiyo ile program ni program fresh. Maana mimi mwenyewe sijaielewa, ujue huwa nasikia kwa sababu hatuko kwenye hiyo field. Of course sisi tumesoma system tofauti na ile ambao wao wanasoma.
844.
844 na wao ile ambao wanasoma of course kitambo watu ndio iwaingie akilini. Lazima kuwe na hizo tafrani, sintofahamu. Yaani kila mtu anakuwa anaitazama na mtazamo wake tofauti.
Lakini mimi naweza sema ni kuwa sijui, sijafanya utafiti wangu vizuri, lakini ni kama CBC hii system ilikuwa kwa wazazi nini vile wazee wetu huko nyuma Kitambo kulikuwa na vitu vyenye walikuwa wanasoma pia kama vimeingiliana na CBC, mambo ya kupika shuleni.
kitambo. Ile inaitwa home science kitambo ilikuwa.
Nini, yani vitu vilikuwa kibao, unaona? Sema sasa hii tu ime advance kidogo, kumeingiza ingiza na vitu vingi na venye uchumi umezidi kuwa wazazi wanaona
mgumu, hapana, mnilishe kidheri mimi.
Ubebeshe mtoto wangu githeri mpeleke skuli bana.
Aingie akilini. So vitu ni vingi, vitu ni vingi. Wanangu wa 94 hapo nyumbani ambao mnanitazama, changamoto ndo kama hizi mnaziona. Je, kuna invest yoyote ambayo umefanya wewe kama kijana ambao labda ulimaliza shule, ama kuna kitu chochote ambacho wafanya, ama tubakia tu kulaumu serikali? Unajua after sasa issue kama hizi zimetokea, wanafunzi wamefeli, inabidi sasa kwenye maisha pia haujielewi elewi, upo upo waanza kulaumu serikali. Serikali bana, serikali nini, vitu havipatikani nini na nini. Yaani lawama kwa serikali imekuwa nyingi sana.
Maana mimi chenye naweza sema pia ni kitu kimoja kuwa yes, mimi sikupita. Mimi sikupita.
Najua hiyo.
Sikupita, lakini sikutaka kufeli kimaisha.
Kabisa.
Unaona? Kwa sababu nikikupigia matukio ya vile vitu nilivifanya kabla nifike penye niko sahihi, mimi naweza kwambia niliuza chapati. Unaona?
Muuza chapati.
Mjengo, unaona? Na niliuza paka tomato mtaani. Watu wa mtaani kwangu wote, hata kama mwenye atasikia hii podcast anaweza comment hapo chini. Mimi niliuza tomato. Paka kuna videmu mtaani nilikuwa vikiniona nikiuza tomato vya cheka, lakini njoo tukupromote. Naanza fresh. Unaona?
Vitu vinafanyika mpaka lazima ufanye mpanga kibao sana kabla ufanikiwe.
Unaona, mpaka wewe cheki uhakikishe usifeli kimaisha. Yaani hiyo ndo strategy. Kuna wale ambao wamepata A, wameenda mpaka university, wakitoka university wako nini long holiday, wako mtaani hawajui waanzie wapi.
Waanzie wapi wenyewe.
Kwa sababu hawajui chimbo ili chimbo kwa ground linasemaje.
Vitu kwa ground ni different.
Vitu kwa ground different mzee.
Maisha ya shule si sawa sana ya mtaani.
Si sawa kabisa ndugu yangu.
Sasa hapo wanangu wa 94 hapo kuna cha kujifunza hapo bana. Usione kama umefeli shule basi ndio utafeli Kimtaani mtaani huko. Of course maisha ya shule na maisha ya mtaani ni tofauti kabisa yani, tofauti kabisa yani.
Sana.
Ndio naomba ujichanganye na watu, jichanganye na watu, fanya vitu vingi japokuwa usijifanye vile vitu ambavyo ni illegal pia, sio? Maanake hivyo vitu illegal ndio vina drive mtu kwa labda mtu tofauti ambaye sio mzuri.
Kitu kimoja ni usitake ama usipende kitu cha rahisi. Unaona, usipende kitu cha rahisi ama kitu cha bure.
Ndio.
Kwa sababu kile kitu ambacho hujakitolea jasho ni cha bure.
Kweli.
Kitu ambacho hujakitolea jasho ni cha rahisi. Unaona, na kina malipo yake.
Kweli.
Unaona?
Vitu vya bure obvious huwa vinao malipo yake. Tushaona sana wale ambao wanakuwa watu wa kuslide, wenyewe wanapenda watu wa kuslide. Alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo, ambao leo mtoto sio riziki.
Iko. Aha. So ukipenda kuslide pia ujue pia ukumbuke pia ukislide kuna kuanguka. Kwa sababu utaslide utajipata unaelea tu.
Pole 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 mpaka wajishangaa huyo shakwenda downtown.
Sikia pap downtown.
Sasa sana hizi issue ambazo zaendelea za saizi, sana sana kwa watoto wa kike of course, kwa sababu ni mandugu zetu, ni madada zetu, ni majirani zetu. Issue za Airbnb hizi tunaona zinaendelea, mtu unapata na haya matukio yamekuwa mingi sasa hii. I think huu mwaka wa 2024 amekuwa kibao sana.
Yaani mimi naweza sema tulianza mwaka wa 2024, watu waliuanza huu mwaka wakishangilia, wakifurahikia babaruti, lakini kuna famili zingine sahii kufikia sahii tarehe 20 ziko na story ndefu sana.
Story ni tofauti.
Story ni tofauti kwa sababu wamepata na matukio mingi. Na mimi chenye naweza sema ni kuwa okay, wewe ni mwanamke unataka vitu vya bure kama tulivyoongea tu, kitu cha bure ina madhara, sawa.
Ndio.
Wewe mtoto wa kike, kuna mtoto wa kike mwingine ambaye yuko sokoni sahii anang'ang'ana, anajituma, yoza mandizi, yoza nini, wewe utamcheka, lakini yeye mwisho siku yajua hata akienda saloon yajua mimi bana ni hela yangu natoa kutengeneza nywele, unaona.
Ndio. Ndio.
Wewe lazima uende uuze kile ambacho unakiuza ili nini nywele zitengezwe, unaona.
Itengeneze.
Sasa yamaanisha kile ambacho unakiuza, unaona, ukishakiuza utakiuza sana ndio nywele zitengezwe. Sababu nywele unatengeneza baada ya kila wiki.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Itabidi umeuza sana.
Na sana sana wengi wapenda ma TikTok. TikTok pia at some point ni nzuri, lakini sasa kuna mtu hataki kufanya kazi, hiyo ataka tu akae pale TikTok kwa sababu fulani amemwona mtu fulani yuko successful upande wa TikTok, na yeye yona hii ndio njia ambayo mimi naweza nikatusua nayo.
Makosa ya vijana ambao sasa hivi sisi
Wanetu wa 94 hao wataje tu.
tuna shida sana ni oya oya.
Wanetu wa 94 na wana 2000 hapo.
Ai, kwanza 2000, mimi nasema 2000 wamekuja kali. Sisi at least kidogo tulikuwa na Nokia 1110 huko.
Tushazibofya sana.
Tushabofya sana, tushacheza nyoka sana. Lakini hawa 2000 bro, wanaitwa 2000 bro, wanafanya visanga sana.
Sana.
Sana mzee, wanasumbua ulimwengu mzee.
Wanasumbua ulimwengu yani. Wanabadilisha vitu vinakuwa, yani shilingi imegeuka.
Pressure, pressure.
Anasema ni pia pressure ama nini?
Pia pressure hiyo ni mbaya sana.
Mbaya sana ujue. Ndo hizi issue.
Sababu ukiingia TikTok unaona mtu ana pose na gari yasema sijui yasema crypto, sijui crypto, sijui nini.
Cryptocurrency sijui mambo ya
Mimi si walaumu kama ni kweli wanafanya ama wanapata hela yao kupitia hiyo crypto, wacha waendelee. Kama kuna vitu vingine wanafanya wacha waendelee. Kama nini vile huyu Watchdog huyu anasema ukweli kuwa ni makon, hiyo ni yao, wacha waendelee. Lakini wewe jua ni nini unataka.
Yaani be true to yourself yani.
Be true to yourself.
Kabisa hiyo kitu inaweza saidia sana kwa sababu ukitudanganya sisi kwenye mitandao tutadanganyika fresh.
Yeah. Be true to yourself.
Alafu ukikaa peke yako, uko nyumbani peke yako pale kitandani, labda usiku hujaingiza hata senti. Sasa hapo ndo kichwa kinaanza kuuma.
So wewe ambao uko nyumbani, mtoto wa kike, usione mwenzako ana jioni ama kila siku yuko mara yuko Diani, mara yuko sijui Kwale, mara sijui yuko wapi, mara yuko Kilifi, mara yuko wapi. Wewe jiulize anafanya nini, ni nini anauza ama nini anafanya. Na unajua hana kazi, lakini unamuona anapiga sherehe, ana floss na ma wine na manini, mabelea nini.
Na manini ma pombe gali gali yale.
So wewe jiulize anauza nini.
Na hii issue by the way ya Airbnb wewe unaona ikoje? Maanake naona serikali kama wameanza sasa kuiwekea mipaka fulani kwa sababu hizi issue ambazo zaendelea.
Hii
Tumeshuhudia vitu maafa tutasema, maanake maafa. So far watu kama wangapi hivi katika kichwa chako una kumbukumbu nao kwamba tuliwapoteza na issue za Airbnb?
kwanza naweza ongelea Naweza ongelea kwanza issue moja. Kulikuwa na story juzi Mombasa, kuna jamaa alijirusha
Kwenye gorofa town pale, kama niliona hiyo.
gorofa Uliona, eh? Alijirusha na kitauli chake nini, Yani hatuelewi, sijui alikuwa atolewa mbio, yani mimi niliona tu mwana tu wiki ta.
Alikuwa hotelini. Niliona video pia mimi.
Aha, so Airbnb ni mtu yote anaweza patikana na hiyo shida, hata sisi wanaume tunaweza patikana na hiyo shida. Waweza enda kama wewe mwanamume upatikane na hao mademu pia wanakupangia.
Wankupangia, yawezekana, it can go either way.
Sasa wewe so wewe demu pia umeenda ukapatikana na labda wewe ndio umepangiwa. So mimi naweza sema please, wewe kama ni mtoto wa kike usionane na mtu ambao umjui. Unaona, usionane na mtu ambao umjui kabisa.
Mitandao ujue hii sana sana mitandaoni, maanake sisi tunaona mitandaoni, alafu basi wenzetu hotel hiyo sana sana ndio yachangia.
Basi unaona, so wewe mtu anakuja tu anakutext hi beauty, sijui can I take you out for coffee, sijui can we meet this place. Yani mtu anaongea kizungu nyingi mpaka anakukoroga yani.
Wajua ndio kama hii issue ya after ile ya ule Sister Kanyade I think kukatokeza issue nyingine, nasikia wajamaa walikuwa ni wa Nigeria, lakini sasa passport zao sijui ni za mahali sijui, yani passport zao ni za country tofauti na wao wenyewe ni wa Nigeria.
Mali.
Of course wale mwamba, ile miamba ikija kama Kenya kule ujue haizungumzi Kiswahili.
Ni
Sasa mkisikia hey baby how are you, ushapagawa.
sasa mtu yakwambia ukimkatalia yakwambia basi haina shida, tuta meet next time, wacha I need to catch a flight niende nchi fulani, then next week I'll be back. Lakini wakwambia chukua 10,000 kunywa chai, ama chukua 10,000 ya kusumbua, na anakutumia ukweli eh.
Kisunzi hapo ushapagawa.
So hiyo tayari ashatupa chambo, alafu ya kuacha sasa ujibu.
Wavuvi tumeelewa. Tunasubiria vitu vije, tumetulia tu pale.
Itanasa tu 10K bro.
Na uchumi wa saizi wenyewe wanaita uchumi wa Zakayo.
Kubaya sasa hivi. 10K mazee, alafu unaona msichana wa university, msichana wa nini, unaona
Ama ndo kama hao wengine ambao wazazi wamechapa watoto wao kwa sababu wamefeli, akiona sasa kama mimi nimefeli na kule, alafu 10 hizi hapa za haraka upesi.
bana, unaona mzazi. Alafu pia tuipeleke kwa wazazi pia. Mimi naweza sema bana, wewe kama mzazi pia just monitor your girl. Monitor your girl. Kuwa free na yeye. Kuwa free na yeye. Unajua ukiwa free, kuwa free na yeye, usimkazie, lakini kuwa free na yeye.
Afunguke yani.
Ndio ili pia awe na ule uwezo awe tu free wa kukwambia mama, mimi bana kuna mtu amenisumbua mama, ama dad, kuna mtu amenitext anasema anataka kuniona, wewe unaonaje? Kwa sababu ziko, me what I can say is that watoto wa siku hizi wako friendly sana na wazazi wao.
Hizo ziko saizi kweli?
Wako friendly sana na wazazi wao.
Na mbona basi matukio kama hayo ndo mingi?
Maybe ni ndo wana grow. Unajua mostly si wazazi wote ambao wako friendly na watoto wao, lakini sasa hii things are changing. Mi naweza sema watoto wako friendly sana na wazazi wao.
Sasa pengine basi kama hiyo ndio itasaidia, itabidi wazazi nao pia wachangamke. Wanangu wa 94 tunakuwa wazazi saizi. Tunakuwa wazazi.
Kwanza ukiamua kupeleka mtoto university, ukiamua kupeleka mtoto university ujue unafaa uwe friendly na mtoto wako sana.
Sana sana sana.
Hiyo university hiyo, kuwa close naye sana.
Yaani uwe close na yeye. Kwa sababu vitu vingi vina happen sana mitandaoni huko na sana sana huko mashule pia.
Ndo ujimeki sasa, kama wewe kama mtu wa 94 jimeki, tengeza pesa, kwa sababu unaambiwa bila pesa usipopatia dadako ama sister ama dadako ama mtoto wako kitu chenye anahitaji kama yuko university, ujue kuna mtu atampatia.
Kuna mshenzi pale yasubiria kumpa. Na ujue akipewa naye atabidi apeane.
So kuwa open, mwambie hakuna na aelewe, na pia kama uko nacho mpatie. Mwambie bana, ni hivi, na pia umwambie.
Sema kuna wakuforce, ajua hakuna lakini bado anataka. Sasa hiyo inakuwaje?
Sasa huyo kuforce si ni pia pressure.
Sasa ndo kama hivyo wazazi inabidi tujue kudeal na hizo situation.
Ndio hivyo bana bro.
Maanake saizi mambo ni mingi, mambo ni mingi, na utaona mara ndo watu wamejiingiza kwenye ma drugs bado kwa sababu hawako open na wazazi, stress, kitu kama hiyo. Kama juzi kuna tukio lingine limetokea I think Mombasa, kuna story ya operation ya Nakada ilikuwa inaendelea, watu wakaingia sehemu wakapatana na majamaa mashisha nini na nini, wakawavurumisha mashisha, alitolewa kibao pale ujue.
Sasa hiyo video niliona bro, kuna mwamba alikuwa ameka taxini mzee, iko hapa hivi juu mzee.
Alafu anjimix pale ujue wanawake na wanaume.
Alafu mwana mzee kama ni mmemtoa andas yani haelewi.
Shisha huwa ina steam sana eh? Unajua mimi sipigi shisha.
Mimi sijipiga shisha mimi bro.
Damu zetu safi.
Damu safi hizi.
Damu zetu safi. Sijui kama shisha ina steam but kulingana na vile mimi naona ni kama Shisha haina steam sana kama hizi drugs zingine, kwa sababu utaona watoto wanavuta, watu yani wenyewe wanasema ina flavor.
Mi naweza sema shisha inavutwa na watu wengi sana hii dunia, dunia nzima, mpaka hata watoto, hata Arabuni. Arabuni unaona mpaka mademu wanavuta.
Wanavuta, na shisha ni kama zile vapor zile.
Vapor, they're just the same thing. Sema vapor ile ni electric, lakini shisha una makaa nini, lakini mzee, sasa ukipiga hesabu ya shisha na fegi, zote ni moshi zinaenda kwa kifua, so
makaa yale. Lakini mtu anaweza kupiga fegi tu na serikali freshi.
Hiyo bana, kuna biashara hapo hivi.
Kuna mkono wa mtu.
Kuna mkono wa mtu hapo Zote ni mbaya.
Kuna mkono wa mtu wa juu hapo. Zote ni mbaya. Lakini kwa nini shisha?
Zote kwa afya zote ni mbaya.
Kwa nini shisha? Wewe ukiangalia unaona kwa nini ni shisha? Kwa nini hao jamaa waseme shisha ndio wame hivyo shut down vitu kama hivyo?
Na sijasikia hata NACADA ikielezea reason why wana shut down.
Oh, wajua NACADA ya deal na mambo ya drugs nini na nini. So pengine wanaiconsider kama drug pia.
So sijasikia. Sijasikia. Sababu kama UK waliban miraa. Ndio.
Ndio.
Sasa Tanzania wameban miraa.
Kenya watu wanapiga mpaka gox nini, fresh.
Kenya mzee, yani mpaka hata watu wadogo wanapiga gox mzee.
Na fresh barida.
So najiuliza kama sasa UK waliban miraa na Tanzania waliban miraa kwa sababu ati ni drug. What of shisha? What of smoke, sigara?
Smoking. Na sigara huyo mpaka zaandikwa pale, hii mbaya hii.
Zaandikwa. Na box niliona juzi imeandika you will die. Lakini mzee wanakuuzia.
Na bado mambo yachukua yapiga.
Mpaka wanakuchorea. Wanakuchorea venye lungs venye zinaoza.
Sema kuna mabox mengine yana picha mbaya.
Yanatishia bro.
Niliona box la Pakistani vidole yani kama vimeoza fulani hivi.
Bana.
Lakini bado watu wanapiga.
Na aliyechora hizo vitu ni mwenye hiyo kampuni na kuuzia wewe.
Ya kuuzia.
Sasa jiulize mwenyewe.
Tena ujue pia za specified pale ukiangalia kwenye zile karatasi umeambiwa hii ni ya Kenya, hizi ni ya Gulf, hizi yani walozitengeza. Wanajua vitu vya German, nyinyi huu chafu chafu pia kuna sehemu wapelekwa. Sasa hatujui sisi tuletewa nini.
Mimi si criticize mtu yote ambaye anavuta, sababu huwezi jua alianzia wapi. Ama si criticize mtu yote ambaye anatumia shisha na drugs yoyote, sababu huwezi jua alianzia wapi. Unajua?
Ndio.
Ni maamuzi yake mwenyewe binafsi.
Mwenyewe binafsi au maamuzi ya mtu.
Lakini maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi, unaona?
Ndio.
Lakini NACADA chenye ilifanya ama chenye inafanya sijui imeamua nini, sababu hizi nchi zingine naona shisha kama kawaida Huku hivi shisha kama kawaida.
Wameziachia. Watu wanapiga. Watu wapiga shisha huku sana tu.
Fresh. Sana tu.
Watu wanapiga shisha.
Wameweka ukumbi suku wake pale ukienda.
Kuna ukumbi nje ukienda kabisa watu fresh, kahawa na shisha, Gahawa shisha sigara, gahawa shisha sigara.
Kahawa shisha. So ndivyo.
Kuna mkono wa mtu hapo.
Kuna mkono wa mtu.
Hapo kuna mkono wa mtu. Sio kirahisi rahisi hivyo.
Kuna mkono wa mtu. Kwa sababu Kenya mimi huwa naijulia na kitu kimoja. There are some things huwa zina happen. Alafu ni kama tu msimu. Alafu zinapotea kabisa. Alafu pia watu wanaanza tena upya. Zinajaa then alafu wanaanza tena kuzisundua. So ni mkono wa mtu.
Kuziregesha tena.
Yeah.
Hapo lazima kuna mkono wa mtu kweli, kwa sababu drugs ni drugs. Kama mwabania drugs zote ziwe hazifai, hazifai zote. Kama mumeamua kuna zingine mwaziachilia, basi angalieni pia category, kwa sababu moshi ni moshi. Sijui pengine nyinyi ambao mwavuta shisha mtuambie hapo kwenye comment section kama shisha na sigara zina utofauti ama hazina utofauti, kwa sababu
Sasa wewe piga hesabu. Venye nimesema tu. Shuka hapo South Africa. Bangi kama kawaida.
Watu wapiga.
Watu kama kawaida wanaziuza nini, mbona ziko, lakini kuna gramu ambao hufai kupitisha, lakini ziko. Watu wanazipanda kama maua. Hapa South tu. Unaona?
Na mambo wako fresh, serikali wako fresh nayo tu barida.
Iko. Kuna sister du fulani yuitwa Live Kenya huyo. Yeye yuzunguka. Yeye huzunguka tu na gari lake nini, akionyesha watu venye Afrika iko, lakini pia majuzi alikuwa yuko South. Sasa venye amekuwa South, nimeona hapo. Akasema unajua mti gani huu? Ako huko tu mahali tu yani kwa park yani kawaida tu. Unaona? So hizi nchi ziko tofauti.
Kuna kipengele hapo lazima serikali wanafanya vitu vingine ambavyo hatuvijui, kwa sababu serikali yetu lakini ina mambo kibao, yani kuna vitu vingi sana yafanya ambavyo hata uwezi ukavielewa saa zingine. Na recently pia nimeona, sababu sijui serikali yetu sasa hii yaelekea wapi. Juzi tu nimeona story za Ndege mara imebaniwa, sijui ndege ya mizigo ya Tanzania hawataki ingie Kenya kwa sababu nani ya mizigo. Sasa sijui labda ndio ilikuwa kuna na mashisha
Na Watanzania nao wakatufungia sasa.
Na wao pia wakalipiza, Wakasema ndege zenu sasa KQ nadhani KQ wakasema zisiende Kenya.
Wakalipiza. KQ.
Lakini after all nilikuja kuona mawaziri wale wawili wa
Musalia Mudavadi naona pia aliongelea hiyo swala.
Yule mwingine anaitwa sijui Makangare sijui.
Mimi sijaifuatilia hilo swala sana, sijaifuatilia kabisa. So mimi naweza sema ni kuwa kama Mudavadi ameongelea ama serikali imeingilia kati, wacha wafanye chenye watafanya, wa solve hiyo issue. Unaona, kwa sababu hao ni majirani zetu, TZ ni majirani zetu, na pia tunainuana sote. Unapata sawa, airline yao imeanza juzi tu, haijakaa hata zaidi ya miaka 5.
Kweli kweli.
Simagu ndo alifungua nini Na ikafika penye iko.
Magu ndo alifungua ya.
Na sisi tunajua sisi Pride of Africa.
Na I think sisi ndo tunataka tuwe watu wa kwanza kwanza kusapotiana kwenye vitu kama hivyo.
Sasa tunaona kama sasa Visit Rwanda. Rwanda inasapotiwa na Mkatari, Qatar Airways.
Naona promotion yake iko kila mahali yani.
Iko kila mahali Na watu wana support.
Na watu wana support.
So Ethiopia the same.
Ethiopia the same.
So sisi kama Kenya, sawa, sisi tuko hapa, tuko juu. Sawa?
Ndio.
Sisi airline zetu ziko juu, bro. So
Compared na ile yao yani.
Compared na yao, hao ni mandugu zetu, they need to communicate things together.
Yenyewe.
Unaona, at least wa solve issue. Alafu at least wa support ndugu zetu bana. Pia wao at least pia wawe somewhere.
Kweli kweli. Wawe somewhere.
Najua wanatamani pia.
Sasa wakianza kukanyagiana kama hivi, unajua pia sio vizuri sana. Alafu pia yatengeza chuki between watu wa Kenya na wa Tanzania.
Chuki. Lakini wanangu wa Tanzania tunawapenda tu.
Tunawapenda sana, si ati hatuwapendi.
Sana tu.
Hizi ni changamoto tu za kiserikali of course, lakini ukija kinchi nchi nini na nini, sisi tunawapenda sana, Na of course vitu ni vingi hata kwenye AFCON hii inaendelea.
Sana tu.
Of course East Africa wao ndo wanatu represent peke yake. Sidhani kama kuna nchi nyingine ya East Africa yacheza AFCON.
Hakuna. Hata this time nashangaa Uganda haikupenya bana.
Hawakupenya, ni Tanzania peke yake.
Tanzania.
Japokuwa mechi yao ya kwanza haikwenda vizuri sana, but still tuko pamoja nao.
Bana, mechi yao kwanza kwenda vizuri sana bana, na chenye naona kwa mitandao na ni kweli ilitokea hivyo. Hakuna shot hata target hata moja.
Hakuna. Lakini ni wenetu, utafanyaje? Ni wenetu bana, wanatuwakilisha, hao ndio wawakilishi wetu.
Unaona? Sisi wenyewe tulienda AFCON last time na tukacheza nao. Yaani sisi ile game ambayo tulishinda AFCON last time ilikuwa ni dhidi yao.
Dhidi yao.
Sasa sisi pia kama hatungepata Tanzania ndugu zetu tukawachapa, pia tungekuwa kama wao, tumeshanipata.
Lakini jamaa wali struggle sana kwenye ile game yao ambayo iliisha.
Wali
Nimeona wali struggle sana kwa sababu hata ukiangalia ilibidi paka captain mwenyewe Mbwana Samatta apigwe hesabu nini na nini, vitu kama hivyo. Shots ndo kama hizo hakuna, delivery hakuna, jamaa walikuwa wamepotezwa sana.
Shots hakuna. Tuseme pia tactically hao wako juu bro.
Nani?
Morocco.
Morocco.
Morocco wako juu.
Ndio.
Unaona ile ni
Alafu ile Morocco kuna changes zozote ama ile ndio timu yao ambayo ilicheza World Cup?
Naweza sema ni hiyo ndio timu yao ilicheza World Cup.
Ile ile.
Ziyech alikuwa pale pale.
Kina Hakimi.
Ukichekea Amrabat alikuwa pale pale, Hakimi alikuwa pale pale, En-Nesyri alikuwa pale pale. So
Kama ni changes ipo.
ile miamba yao yote ipo.
Kama ni changes kidogo sana.
Kidogo tu.
Na uliona World Cup walitikisa.
Walitikisa. So wewe niambie, watu ambao walitikisa mpaka World Cup wakafika wakawa namba 4.
Walifanya maajabu yao.
World Cup namba 4. So ujue si jambo dogo.
Sio jambo dogo. Kwa hiyo of course ilikuwa anacheza na timu kubwa pia.
Hawezi rudi nyuma. So Tanzania wanafaa wajivunie kuwa bana sisi tumecheza na timu kubwa lakini hatujafungwa bao nyingi.
Ni kweli. Tatu. Manake wale zingefika 10 ingekuwa maajabu mengine sasa.
So chenye walifanya, hao waliamua tu wazuie. Unaona, tukabe bro.
Tukabe. Hatuji kwa kwenu lakini huko kwetu wazingii nyingi.
Na walipigwa redi.
Of course pia walipewa red card, pia hiyo red card
So hiyo red card hiyo tuseme pia iliwa
Na ile red card mimi kimimi kama ningekuwa mimi referee singetoa red card. Kwa sababu okay jamaa alislide lakini hakuwa na intention, ndio maana akajikunja kwamba mimi basi sitaki kumchezea rafu, ushaona, lakini referee bado akampiga red. Lakini sasa maamuzi ya refa ndio lishatokea.
Maamuzi ya refa huwa ni maamuzi ya refa. Hata Uingereza pia huwa wanasema sasa tutafanyaje?
Ni hivyo hivyo.
Ishatokea.
Ishatokea.
Hata mkilalamika mkisema kweli ni kweli alifanya makosa.
Alifanya makosa.
Lakini ndio hivyo, point zishapotea.
Zishakwenda. Ushaona watu washachukua point zao tatu Na tournament inaendelea.
Washachukua point zao tatu. So tuseme Tanzania, mimi naweza waambia kitu kimoja. Wako vizuri. Tanzania sasa hivi wako vizuri kimpira.
Wako vizuri, ndio maana mpaka wao ndio wamequalify kwenye hiyo AFCON. Hizi timu zingine bado
Wako vizuri kimpira.
Local wise wako fresh nyinyi.
Kweli kabisa.
Nyumbani wako vizuri, ukipiga ukiona Simba inang'ang'ana na kina Al Ahly huku hivi.
Kabisa.
Yanga pia inang'ang'ana na kina Al Ahly huku.
Apigana nao, apigana vikumbo na watu kama hao.
So wewe jua tu kuna future.
Football ya Tanzania compared to Kenya, of course.
Sahi.
Kenya sisi kidogo tuko nyuma.
Sahi kidogo, sahi tuko nyuma. Sahi ni wakati wao. Wacha wang'are.
Na vitu vingi sio nini, hata ukiangalia kwenye music industry na nini kidogo tumeanza kuwa pikupiku kwenye movie industry.
Movie industry sisi tuko juu.
Ndo kwamba tumeanza kuwa beat on that angle ya hivyo.
Kwa sababu ukipiga hesabu na movie industry sisi
Kuna kipindi walikuwa vizuri sana.
Hicho kipindi walikuwa vizuri sana, pia sisi tulikuwa tuko vizuri. Kwa sababu gani? Ukipiga hesabu na quality ya music ya movies zenye unatoa quality.
Quality.
Unaona? Sisi quality yetu mzee inachukuliwa na Netflix bro.
Kweli.
Wewe angalia kina Butita wanachukuliwa na Netflix bro.
Ukiangalia kina Lulu Hassan wale wamechukua ma awards nini za mamovie.
Netflix, unaona? Sawa, Bongo wanafanya vizuri. Mimi kwanza mimi chenye napenda mimi huangaliaga comedy za Bongo sana. Sana bro. Mimi naweza spend the whole of my day nikicheki comedy za kina Mkojani. Unaona kina Tini. Unaona they are doing well.
Kabisa.
Lakini sasa kwa ile quality, hiyo ile quality mzee iko downtown bro.
Hapo ndo kidogo inawaangusha, lakini
Iko Nairobi bro. Quality iko Nairobi bro.